Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, karibu sana katika siku nyingine ambapo leo pia tutakuletea simulizi. Simulizi ya leo inaitwa Wanyamapori na msimulizi wako na mtunzi ni Shabani Mwinyikayoka. Karibu sana. Melina aliendelea na kazi zake kusafisha nyumba kama ilivyokuwa ada, na alihakikisha anafanya shughuli hiyo kwa ufanisi kiasi cha kumridhisha mama mwenye nyumba wake ambaye alitoka kumsema siku tatu zilizokuwa zimepita kuwa amekuwa na tabia ya uchafu. Kiukweli hakuwa mchafu, lakini kilichotokea ni kwamba kila alipofanya usafi katika siku ya zamu yake, alipoondoka tu uliwekwa uchafu mwingine na mtu ambaye hakufahamika, kiasi kwamba kila eneo alilofanya ilionekana imefanyika kazi bure, yaani ilikuwa ni sawa na hakuna. Alijitahidi kulalamika kwa wapangaji wenzie, lakini hakuna hata mmoja aliyekiri kumfahamu mtu mwenye tabia hiyo ya kuchafua maeneo hayo. Tabia hiyo aliikuta katika nyumba hiyo, na huko kijijini alikotokea hakukuwa na tabia hiyo. Melina alihamia kwenye nyumba hiyo miezi 4 iliyokuwa imepita, na ni mwezi wa kwanza pekee ambao alifanya usafi kwa nafasi bila tatizo lolote, bali baadaye kaanza ile tabia ya kutupa uchafu kila zamu yake ilipofika. Hakujua sababu na alishtakiwa kwa mama mwenye nyumba bila mafanikio, kwani naye yule mama hakuwa na cha kumsaidia zaidi ya kumpa pole. Na alipokaa kwa muda mrefu, yule mama alihisi tabia hiyo ilifanywa kwa makusudi ili Melina asifanye usafi. Yule mama alihisi Melina mwenyewe ndiye alikuwa mchafuaji wa eneo alilosafisha. Hata hivyo, ukweli ni kwamba haikuwa hivyo. Kwa kushirikiana na mpangaji mwenzie aliyeitwa Leonia, walijaribu kutumia mbinu mbalimbali ili kumnasa mchafuaji wa eneo lile, lakini hawakuweza kuambua kitu. Ilifikia mahali alipoamua asifanye usafi, takataka ndio zilizidi kabisa. Siku za zamu za wapangaji wenzie hakukuwa na neno, lakini shughuli ilikuwa katika siku ya zamu ya Melina tu. Hata siku Melina alipoamua amlipe Leonia ili amfanyie usafi kwenye zamu yake, mambo yakawa vivyo hivyo. Kwa kifupi, Melina alilazimika kufanya usafi mara mbili. Suala lake sasa likajulikana katika nyumba kadhaa na hatimaye mtaa mzima ukajua kuwa Melina ana tatizo. Hali ilipozidi, akaamua kuhama nyumba ile ili kujipumzisha na ile adha. Hakupenda kuendelea kuwa tatizo, maana sasa akavuma kwa kuitwa mchawi, dhulumati na majina kadhaa. Kiukweli maneno hayo yalimfanya nyong'onyee kama kitoto cha kwale, na ule upole wake kama mwanakobe ukamfanya asakamwe hata na kuku. Sasa baada ya kufanya usafi siku hiyo, Melina aliketi kibarazani na kushika tama akimsubiri dalali wa vyumba ambao alikubaliana kuwa angefika pale saa 1 kamili ili ampe majibu kama chumba kimepatikana au la. Akiwa hapo alipita mvulana mmoja aliyekuwa na umri wa miaka kama 13 hivi au 14 na kumsalimia. Melina aliitikia, kisha yule mvulana akaketi. Yule mvulana aliomba msaada wa chakula kwani hakuwa amekula kwa siku mbili na afya yake ilikuwa imedorora kama mmea uliokosa maji na rutuba. Melina alimtazama yule mvulana kwa huruma, kisha akamwambia kuwa ana kiporo cha wali na maharage tu, si zaidi ya hivyo, na akamuuliza kama atakuwa tayari kula. Yule mvulana akafurahi kusikia hivyo na akakubali. Melina akaingia ndani na yule mvulana, kisha akampashia kile chakula pamoja na chai na kumpa. Yule mvulana alifakamia kile chakula kwa pupa kama mwanafunzi aliyetoka shule za bweni anavyochangamkia chakula cha nyumbani mara arejeapo. Hakutazama sehemu yoyote zaidi ya kwenye kile chakula mpaka alipohakikisha kuwa amekimaliza. Baada ya hapo, yule mvulana alishukuru kwa kupiga magoti na Melina akamtoa wasiwasi kwamba asiwe na wasiwasi na siku nyingine akaribie atampa tu chakula. Yule kijana alifurahi kupita kiasi, lakini akaeleza jambo ambalo lilimshtua Melina kwa kiasi kikubwa. Na kuomba uachane na mpango wako wa kuhama hapa, pamekupendeza sana, baki tu dada. Melina alishtuka sana. Ndiyo, ni kwa sababu hakuwa amemwambia mtu yoyote kuwa angehama pale zaidi ya yule dalali. Akafikiri kidogo, kisha akajiaminisha kuwa huenda yule mvulana alikutana na yule dalali. Wakati huo yule mvulana alikuwa akitazama darini kama mtu anayekagua kitu fulani, kisha akasimama na kumshukuru tena Melina. Melina akamwambia yule mvulana kuwa atalazimika kuhama kwa kuwa pale anaishi kwa mashaka makubwa sana, hasa siku anazofanya usafi. Yule mvulana alicheka kwa huzuni na kumwambia kuwa avumilie, yatakwisha, kisha akaondoka. Baada ya kufika nje kama kawaida, zile takataka zilirudi kama zilivyokuwa kabla ya kusafishwa. Hali ile ilimzidishia Melina hasira kali na akaamua liwalo na liwe atahama, maana ushauri wa yule mvulana ulichelewa. Alimtendea wema basi waachane, kila mmoja ashike 75 zake. Yule mvulana akamsaidia Melina kufanya usafi upya, kisha kabla hajaondoka akatoa ombi. Tafadhali dada, siku ukipika nyama naomba unijulishe nije kula. Melina alicheka kisha akamuuliza anapoishi, naye yule mvulana akacheka na kujibu kuwa alikuwa mkazi wa mtaani tu asiye na makazi maalum. Sasa nitakupataje ili nikupe hiyo nyama? Melina aliuliza, na yule kijana akacheka kinyonge na kusema kweli hawawezi kuonana. Hata hivyo akamuuliza Melina kama anaweza kupika vizuri nyama pori.
Melina atikisa kichwa kujibu kuwa akiletewa atafanya hivyo, lakini kwa wakati huo ilikuwa ngumu kuipata. Yule mvulana akaeleza namna anavyopenda kula nyama pori kama samaki apendavyo maji, kisha akaaga na kuondoka. Melina alimtazama yule mvulana mpaka alipopotelea, kisha akatabasamu. Ni mtoto uliyechangamka sana, lakini samahani sana, muda mfupi ujao hutoniona tena katika nyumba hii, alizungumza mwenyewe, kisha akaingia ndani kwake. Naam, aliazimia kuhama kabisa pale, maana alishachoka. Alasiri ya siku hiyo Melina alipata taarifa za msiba wa kaka wa rafiki yake fulani huko kijijini na akaelekea huko. Maziko yalifanyika kesho yake, na baada ya hapo akaanza safari ya kurejea mjini. Wakiwa kilomita chache kutoka mjini, lile basi walilopanda likaharibika na wahusika wa basi wakawaomba abiria wasio na mizigo watembee tu ili wawahi shughuli zao, na wenye mizigo wangetafutiwa gari maalum baadaye. Melina hakuwa na mzigo, hivyo akaamua kutembea. Mara baada ya hatua kadhaa alisikia sauti ikimwita, na alipogeuka nyuma alimwona mama fulani aliyekuwa akifanya kazi na baba yake. Yule mama alikuwa amebeba viroba viwili na akaomba Melina amsaidie. Melina alifanya hivyo na wakaendelea kutembea huku wakizungumza. Melina, baba yako ametuuma sana, lakini Mungu atawasaidia, mtapoa. Kweli kabisa mama, kazi ya Mola haina makosa, analopanga huwa. Waliendelea na maongezi mengine mpaka walipofika mjini, na yule mama akampa Melina mfuko wa kilo 5 uliokuwa na nyama pori, kisha akampa namba yake na kumuomba awe anawasiliana naye kwa ajili ya kusaidia kufuatilia mafao ya baba yake. Melina alishukuru sana na mara moja akamkumbuka yule mvulana aliyekuwa amefika kwake siku hiyo ilikuwa imepita. Bila shaka msikilizaji, unamkumbuka yule mvulana aliyeomba Melina akipika nyama pori basi amuite. Melina alitembea mpaka alipokifikia kituo cha daladala, akapanda na kurejea nyumbani kwake. Baada ya kufanya usafi, akaanza kutayarisha chakula cha siku hiyo, na wakati alipokuwa akikaanga nyama pori yalipotokea maajabu. Kishindo kikubwa kilisikika na dari katika vyumba vyote vya nyumba ile zilidondoka. Nyumba ilijaa taharuki na kila mpangaji akakimbia kuelekea nje kwa hofu, wengine wakiwa wamejeruhiwa. Mama mwenye nyumba alipiga kelele kwa hasira na kutaka kufahamu ni nani aliyetengeneza nyama pori kwenye nyumba yake. Melina alijibu kwa woga kuwa ni yeye, na yule mama akaelekea ndani kuchukua kisu akiwa na hasira zaidi ya chui aliyejeruhiwa, na akamsogelea Melina ili amchome. Watu walimzuia na ukawa ugomvi mkubwa. Kila Melina alipotaka kujua kosa lake, yule mama alizidisha hasira na sasa watu wengi walijaa hapo wasijue wafanyeje. Katika hali ile alifika baba yake wa Melina akiwa na nguo chafu za kiuenda wazimu, huku akionekana timamu kiakili. Watu wakapigwa na butwaa, kwani wengi wao walimfahamu kama mwenda wazimu fulani pale mjini. Melina pia alipigwa na mshangao na kumtazama baba yake kana kwamba ndio kwanza alikuwa akimuona siku hiyo. Asante sana mwanangu kwa kunirudishia fahamu zangu. Huyo mama mwenye nyumba wako alikuwa hawara yangu ambaye niliishi naye kila nilipofika hapa mjini, na hii ni nyumba niliyojenga kwa jasho langu kabisa. Kila nilipopata mshahara wangu kule kazini kwangu mbuga za wanyama, nilihakikisha nautumia pia kujenga hapa. Kwa kifupi, hapa ni kwako. Najua una maswali mengi kuhusu nani alikuwa akimwaga uchafu kila ulipofagia, sio? Melina na umati wa watu waliokuwepo wakaitikia na kutaka kujua nini kilichoendelea. Na baba Melina akaendelea kusema kuwa baada ya kukamilisha kujenga ile nyumba, yule mama akataka aandikwe yeye kwenye hati, lakini baba Melina akakataa, bali akasema wakipata watoto wataandikwa wao. Yule mama akakataa na akaahidi kuwa iko siku baba Melina atajutia ubishi wake. Akamwendea kwa waganga na baba Melina akawa mwenda wazimu kwelikweli. Akasimamishwa kazi na maisha yote yakaharibika. Baba Melina aliendelea kusema kwamba mojawapo ya masharti aliyopewa yule mama kwa mganga ni kwamba ahakikishe ampangishi mtu wa damu ya baba Melina na ahakikishe humo ndani hakupikwi nyama pori, kwa kuwa nyama pori zina dawa ambayo ingeharibu uchawi wa yule mganga. Yule mama akatii masharti na baba Melina akawa kichaa kabisa. Kitendo cha Melina kupata chumba pale kilianza kuyumbisha uchawi wa yule mganga, na ndio maana akawa anafanyiwa vituko vya kurudishiwa uchafu aliofagia ili ahame. Lakini yule binti alikuwa mvumilivu. Ule uchafu ulikuwa ukimwagwa na huyo mganga wa kienyeji kimazingara. Baba Melina alisema siku moja ndipo yule mganga alipogundua kuwa kumbe alikuwa amemroga rafiki yake, yani yeye Baba Melina alikuwa rafiki wa huyo mganga. Na hapo ndipo yule mganga alipoanza harakati na hatimaye kumtuma kijana wake ili aende kutegua uchawi uliozindikwa mle ndani. Msikilizaji, huyo kijana ni yule mvulana aliyekula kiporo cha wali kwa Melina. Unakumbuka kuna wakati alitazama dari kwa makini kama anayekagua kitu fulani? Basi pale alikuwa akitegua mauchawi. Ndio maana Melina alipokaanga nyamapori, dari za nyumba nzima zilianguka. Umenielewa vizuri sasa eh? Hiyo ndo dunia. Basi bwana, Baba Melina akamuomba msamaha mwanaye kwa kumtelekeza yeye, mama na wadogo zake kwa sababu ya mapenzi, kisha akafanywa mwenda wazimu na akaahidi kuwa mtu mwema siku zote maishani. Watu walianza kumzomea yule mama na kuanza kumpiga, lakini muda mfupi baadaye polisi walifika pale na kumwokoa. Huu ndio mwisho wa simulizi yetu ya leo iitwayo Nyamapori. Asante sana kwa kusikiliza. Jina langu ni Shabani Mwinyikayoka au Mwanaupwa.
Kwa mawasiliano zaidi ni cheki kupitia namba 0715 43 97 40. Na kutakia wakati mwema.